Hamjambo kwenu wa mama.
Jambo, jambo.
Kwa majina naitwa Paskazi. Mimi ni msimamizi wa hii kundi letu hapa. Kundi la wamama inaitwa African Women Forum. Tunakaa Sydney, Australia. Lengo zetu hapa Sydney tunakuwaka tunashauriana, tunashirikiana, tunakumbushana mila zetu za Afrika. Yaani tunaweza kazisahabu kisha kukaa hapa baada ya muda mrefu. Pia tunajifunza na tunafunza watoto wetu. Pia tunajifunza mambo mbalimbali kama vile upishi, kushona manguo na kadhalika.
Jambo jambo wa mama, jambo, tunawasalimia kwa ujumla. Sisi njoo akina mama, na mimi naitwa kwa jina ya Micheline. Tuko pamoja kikundi chetu cha wamama hapa Sydney, na tuna sikitiko kubwa ya kwamba tulisikia kama mlipata na mafuriko Uvira, na ilitugusa sana. Tukaamua ya kwamba tukusanye yale kidogo ambayo tunapata tuwatumie kwa ajili ya kuwasaidia, na tunapenda kuwaambia kweli tuko na nyinyi pamoja, tuweze kuwasahau kamwe. Tutaendelea kuwakumbuka na tunawatia tena moyo, mvumilie ile hali ya shida, Mungu ataendelea kuwasaidia. Nafikiria kama sina mengi ya kusema, lakini mengi zaidi mtaona kwa matendo ambayo tutaendelea kutendelea, na tuendelee kuwasiliana pamoja. Mnapata tatizo fulani mnatujulisha huku tunajua, na tunashukuru sana kwa yote.
Jambo jambo wa mama. Tumeshukuru sana Tanganyika TV kwa kutusaidia, walitusaidia na kutupatia moyo na kusema kama wanaweza kutusaidia gisi wanaweza fikisha kwao kwa mama ile mchango yetu. Mungu aendelee kuwasaidia Tanganyika TV, muendelee na hii roho ya upendo, muendelee kabisa. Tunafurahi sana na tunasema pole sana kwa mama, tuko pamoja kiroho, tunaendelea kuwaombea. Mungu awabariki.
Amjambo wa mama. Kushida nelitokea Uvira, kama vile wa ndugu zangu anatoka kusema, wa dada zangu, wadogo zangu, shi wote tuko katika kikundi hiki. Ile shida ilitugusa ni shi wote, japokuwa tuko huku kimwili, lakini roho zetu, mafikira yetu ni pale Uvira juu shi wote ni wenele mwingine. Kwa hiyo tunawapatia sana pole bababa, bamama, badada be walipatiwa na haya matatizo ni yetu shi wote. Mujikaze, shi wote tuombeane Mungu, basi yaliyopita yalipita, yangine tuombeane tu Mungu. Tuko wote, shi wote ni Bakongomani, tukumbukane kwa maombi, kwa sala, basi na yangine tuachie Mungu.
Bora uzima.
Asante sana, bora uzima.
Hata mimi pia naendelea kusema kuhusiana na lile tatizo ambalo liliweza kukumba wandugu zetu hapo Kongo. Kiukweli ni kwamba Tanganyika TV imefanya msaada mkubwa sana, imekwenda kutusaidia kwa mambo ambayo sio machache. Tulikuwa tunajiuliza hata kama ni msaada kidogo ambao tumeituma itafikaje, lakini Tanganyika TV imetusaidia, msaada wetu umepita kwa amani na umewafikia walengwa. Kwa kweli iwa Mungu abariki hii Tanganyika TV. Na kwa hawa ambao watapata msaada huyu bautumie na roho moja. Hatukukuwa na uwezo wa kueneza watu wote, au wadogo ambao wamepata, Mungu awabariki, na wale ambao hawakupata Mungu anawaona pia. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Karibu sana kwa wewe ambaye uko unaitazama Tanganyika TV. Wakina mama amjambo. Asante sana. Niko hapa kwa niaba ya Tanganyika TV. Ni TV ambayo inafanya kazi zake sana hapa Kongo na ishawahi kuwasaidia wengi tu ambao wamekumbwa na mafuriko. Kuna msaada wa vitenge kutoka kwa kina mama ambao wako Sydney, Australia. Kwa hiyo walijisikia ile furaha na kusema kwamba licha tushasaidia sana, inabidi tuendelee tu kuwasaidia ndugu zetu ambao wamepatwa na mafuriko Uvira. Na ndio maana tuko hapa. Kwa yule ambaye atasikia jina lake atachukua kitenge. Nafikiri ni hayo kwanza kwa sasa hivi.
Nikumbatie, ninahitaji msaada wako, Mungu akubarikie, ukafute machozi ya wamama na watoto waliokumbwa na janga hili. Maisha yao ya kutegemea,
Na kwa hapa hivi mbele yangu niko na mama ambaye tayari kashapata kitenge chake. Ni msaada kutoka kwa African Women Forum of Sydney. Hao ndio wamechangia na kuweza kutuma msaada kwa ajili ya kitenge. Mama, habari yako?
Mimi ni Mama Faida Kabala Charlotte. Nimekuwa msurika wa maji ya Nyarumanga hapa Uvira.
Unajisikiaje kupokea msaada kutoka kwa kina mama?
Tunashukuru sana kwa huyu msaada wa kina mama wenzetu wenyewe wako huko wakitukumbuka usiku na mchana, hawalali kwa ajili yetu. Wametuvika na nguo hii ninayo kama vile ushahidi. Tunasema asante sana kwa hii kazi kubwa wanafanya kwa ajili yetu, na tunahitaji msaada wao tu. Tuko hapa wamama wengi sana wa masite mbalimbali. Kupata hiki kitenge ni shukurani kubwa sana. Mungu awabariki, awazidishie. Tunafurahi na tunawapenda kwa kuwa mngali mnatukumbuka. Tunasema asante.
Asante sana. Hayo ni maneno ya mama ambaye mnatoka kuyafuata. Anahitaji msaada ama watu wanahitaji msaada mara nyingi kadiri iwezavyo. Niseme tu asante sana kwa msaada ambao mmeweza kuchangia. Inaleta matumaini na watu wanahisi kwamba wako na watu nyuma ambao wanawasaidia. Endelea kutizama Tanganyika TV, ugawanyaji wa vitenge bado unaendelea. Nafikiri ukiangalia jinsi watu wako wanachukua vitenge vyao, msaada kutoka kwa The Africans Women Forum ambao wako Sydney ndio wamechangia hichi kitu. Nafikiri ni kitu kizuri sana kwa kuwachangia na kuwasaidia watu. Na wenyewe ambao wote mko mnaangalia Tanganyika TV popote, nafasi bado ipo ya kuweza kuwasaidia watu, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wapo mashuleni, watu wako makanisani, hawana chakula, hawana mavazi na hawana pa kwenda. Ni muhimu sana kuendelea kuwachangia.
Nikumbatie, ninahitaji msaada wako, Mungu akubarikie, ukafute machozi ya wamama na watoto waliokumbwa na janga hili. Maisha yao ya kutegemea, maisha yao ya kutegemea, maisha yao ya kutegemea, maisha yao ya kutegemea.
Nafikiri tuko hapa kwa ajili ya ugawanyaji wa vitenge kutoka kwa The Africans Women Forum of Sydney. Hao ndio watu ambao walichangia hivi vitenge ambavyo uko naviona hapa, na mbele yangu niko na mzee. Mzee, habari yako?
Salama, ninaitwa Fanuel. Kwa niaba ya sisi wote wenye kupokea hizi manguo tunashukuru sana. Mungu abariki na uzidi kuwa na amani na afya na kutukumbuka. Usiachie pale, bali utukumbuke kila wakati tunapopata shida, na hata tuko mfuraha, tutakuombea Mungu azidishie kazi na pato na miaka mzuri ndani ya jamaa lako. Asante. Mungu akubariki.
Asante sana, asante. Ni baraka tu ndio ziko zinamiminika, na niko na binti mbele yangu hapa. Jina lako nani?
Nangu Salima, nashukuru wa mama kwa msaada yenu ya Afrika kwa kutusaidia sisi wa semestre kwa msaada yenu. Mungu awabariki.
Ni furaha tu kwa watu wote ambao wamefanikiwa kupokea hivi vitenge. Okay, mnaweza mkaenda na shughuli zenu. Ni kwamba wanashukuru sana The African Women Forum of Sydney. Mlichokifanya ni kitu kikubwa sana. Endelea kuangalia Tanganyika TV, utapata kitu ambacho ni muhimu kwako. Usitoke pembeni ya TV yako.
Ninahitaji msaada wako, Mungu akubarikie, ukafute machozi ya wamama na watoto waliokumbwa na janga hili. Maisha yao ya kutegemea, maisha yao ya kutegemea, maisha yao ya kutegemea, maisha yao ya kutegemea.
Bibi, jambo.
Jambo papa.
Naona tayari ushapokea kitenge chako kutoka msaada wa kina mama ambao ni African Women Forum kutoka Sydney. Ulikuwa na furaha gani ya kupokea kitenge?
Nilikuwa na furaha sana baba kwa kuona tulitoka mafuriko tukapata watoto kama na wao wanatutosha katika shida, tulikuwa buchi wakatuvalisha. Kwa kweli mimi naitwa katika jina la Nabijambe Sakina. Nina furaha kubwa sana kwenye walitosha, waongezee, wasichoke kutuangalia, si wenye hatuziwezi, waendelee kutusaidia, wasichoke watoto wetu. Amen.
Amina. Ni kwamba msichoke kuwasaidia wakina mama, wazee, wajane, walemavu, wote wenye mahitaji muhimu. Ni jambo la kuendelea kuwasaidia. Yeah, nafikiri kwa wewe ambaye uko unaitazama Tanganyika TV, hapa tuko Uvira, Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni baada ya mafuriko yaliwakumba watu wengi na kupoteza mali zao nyingi. Wakina mama wanafurahi kwa kupata vitenge. Kama unavyoona, furaha ni kubwa kwa wale kina mama ambao wamefanya hivi kutoka Sydney. Wanawashukuru sana kwa kile ambacho tumekifanya, inatia faraja sana. Wakina mama oye! Wamama oye! Asante sana, asante sana, tunashukuru. Ya.
Unahitaji msaada wako, Mungu akubarikie, ukafute machozi ya wamama na watoto waliokumbwa na janga hili.
Tunashukuru kwa kuongea sasa hivi na tunapiga asante na shukrani kwa Tanganyika TV kwa mambo yenye balitutendea, juu hakuna mwenye anaweza kawa na uaminifu kama huu, kupewa mzigo kama huu anaufikisha kwa usalama na watu wanapokea. Ila tunashukuru Mungu tu, ila nyinyi wa ndugu zetu wenye walipokea huu mzigo labda haukutoshelea juu muko bengi, tusingili kueneza bote, lakini bale wenye walipata Mungu awabariki, na wenye bali habakufanyikisha kupata, tunajua siku na siku ingine na wenyewe riski yao iko batapata, ila mujue kama hii ndo kundi yetu ya wamama balipata kale kadogo, tuchangie sie bote kwa kale kadogo. Na zaidi sana niko na pongezi tu Tanganyika TV kwa kufikisha msaada wetu kwa usalama. Asante.
Sasa napenda kubambia kama mnaona kama tuko wadogo hapa, lakini ni kwa sababu kulingana na sheria ya ugonjwa wetu umetokea, wanatupatia na mipaka na kipimo cha watu, na ndio maana tunakutana na watu wadogo hapa. Lakini hii kikundi ni kikundi kikubwa sana, na wale wote hawakukutaniwa hapa na waliomba kuwasalimia nyinyi wote na kuendelea kuwatia moyo, na tutaendelea kuwasiliana na nyinyi na tuko na nyinyi pamoja. Asante na shukuru, na tunawapenda nyinyi wote.
Nataka niongeze nyingine kidogo kwa ajili ya watu wengine wote wa Australia, wa mahali pengine pote watakaofuata hii video, kama watasikia nao wameshikwa na moyo ya upendo ya kutaka kusaidia wandugu zetu, jameni, muifanye kabisa, itakuwa mzuri sana. Wanasema sio changia na ndugu ni sumu. Basi na mkiweza kuipata njia ya uhaki na ukweli tunaweza kapitia ni Tanganyika TV. Yani tumeshukuru namna waliweza kutufikishia. Asante sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.